Kanisa la Pentekoste Umoja KLPU likiongozwa na Baba Askofu Mchungaji Sebastian Mgeni wamekuandalia semina kubwa yenye nguvu na uweza wa Mungu.
Amen. Swala kuokoka ni agizo ya ulimwengu mzima. Yesu anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni kila yoyote anayemfahamu Yesu anaweza kumwelezea Yesu kwa yeyote na akamuongoza swala la toba, na mtu akaokoka kabisa, akampenda Mungu na akaendelea. Swala wapi utalelewa ukue kiroho, hapo ni mahali ambapo unahitaji kumuuliza Mungu. Wapi utapandwa na Bwana sasa? Wote hapa. Uongezeke hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii imetuletea shida leo kwa walokole wa leo, kwa sababu wanaendeshwa na hisia zao mahali pa ibada, mahali pa kuwa. Na ndio maana leo wamekuwa kwenye makanisa fulani kwa sababu ya mihemko fulani, na mwisho wa siku wamekuwa wasumbufu kwenye hayo makanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Okay, unaamua sasa, ngoja niende nisali wapi? Ukishapishana na muumini mwenzako, ushaondoka. Yaani mtu yuko mahali kwa sababu kuna vitu vinavyombariki. Pakitokea kitu cha kumkwaza, lishakuwa kanisa lenu. Ah, kai na kanisa lenu, mimi naondoka. Yaani kitendo cha mazingira ya mtu tu kupishana muumini na muumini, lishakuwa kanisa lako. Mimi naondoka sana. Hii ni tatizo kwa sababu hujajua bado mazingira ya Mungu na watu wake duniani. Watu Mungu anavyoishi na watu wake duniani, kila mtu ana mahali pake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Hayo ni maelekezo kutoka kwa askofu na mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentekoste Umoja Tabata KLPU. Hivyo mseminishaji wa semina hii atakuwa ni Mama Mwita kutoka Kivule, Dar es Salaam. Usipange kukosa, alika na watu wengine tujumuike. Semina, semina, semina ya neno la Mungu. Kanisa la Pentekoste Umoja KLPU likishirikiana na uongozi mzima wa kanisa, kanisa linaloongozwa na Askofu Mchungaji Sebastian Mgeni, linapenda kukuletea semina ya neno la Mungu itakayofanyika kanisa la KLPU Tabata, Dar es Salaam. Mhubiri wa kimataifa, mhubiri mama la mama kutoka Dar es Salaam mitaa na kuifundisha semina hiyo. Watu wote mnakaribishwa sana, dini zote mnakaribishwa sana. Ni semina ya mafundisho ya neno la Mungu.
Ni semina iliyojaa nguvu na udhihirisho wa Mungu. Ni semina ya kulijua neno la Mungu na kuishi katika neno la Mungu, kutenda yale Mungu anayotuelekeza tuyafanye. Hivyo usipange kukosa. Mseminishaji pia ni mwimbaji. Sikia maneno ya Mungu kutoka kwake namna hiyo. Unapangaje kuikosa semina yenye nguvu na baraka namna hii? Pia waimbaji mbalimbali wakiongozwa na Praise Team watahudumu katika semina hiyo, hivyo usipange kukosa. Alika na wengine.